KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Habari mtazamaji wa KASACO Media, karibu sana kwenye meza yetu ya magazeti ya tarehe 31 ya mwezi wa 3 2026. Na gazeti yetu namba 1 ni gazeti la Mwananchi, unasema hawajabadilika aisee, ukurasa namba 4 na namba 5 utaipata habari hii. Lakini watu siku 90 za mvua watu 38 wafariki dunia, utapata kwenye ukurasa namba 6. Bwege afariki akiacha somo la kutetea haki, habari hii utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Uhuru kweli na Daima, wanasema taasisi zinazofanya vibaya kuanikwa, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lukuvi azikwa Iringa leo, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Watu 6 wafa kwa maji mkoani Rukwa, utaipata kwenye habari hii kwenye ukurasa namba 3. Gazeti lingine gazeti la Mwelekeo unasema Rais Samia hati safi zimeongezeka nchini, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini pia wanasiasa waunga mkono tume ya uchaguzi, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini Sauti Yetu, gazeti lingine la Sauti Yetu nasema taasisi mashirika 10 zina hati zenye shaka, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Kilwa imefiwa Bwege azikwa leo, utaipata kwenye ukurasa namba 5. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga, Sauti ya Wanyonge, nasema mengi yaibuliwa kila kona, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Nishati safi ya kupikia hupunguza athari ya kiafya, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini Bwege afariki Dar es Salaam, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Gazeti lingine ni Mwanahabari, anasema ripoti ya CAG mikononi mwa Daktari Samia, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Tanzania yaadhimisha matumizi ya AI kuimarisha muungano wa maendeleo ya EAC, utaipata habari hii katika ukurasa namba 3. Gazeti lingine ni gazeti la Raia Mzalendo, anasema Waziri Apron Mkenda Shemdeo yasimamia maono ya Rais Samia, utaipata ukurasa namba 3. Lakini pia gazeti lingine nasema Waziri Mavunde, mahakama mawe yana nafasi ya kuimarisha mageuzi ya uchumi, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Lakini gazeti lingine la Mtanzania Leo nasema Wizara ya Elimu TAMISEMI watekeleza maono ya Rais Samia, unaweza kuipata katika ukurasa namba 3. Yes, lakini mbunge Bwege afariki dunia akipatiwa matibabu Dar es Salaam, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Rais Samia apokea ripoti ya CAG, utaipata habari hii katika ukurasa namba 2 pia. Gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi Huru, anasema Rais Samia endelea mapinduzi ya elimu ya amali, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Lakini gazeti hili la Uhuru. Gazeti lingine ni gazeti la Nipashe, anasema ununuzi wa wanasa vigogo, utaipata kwenye ukurasa namba 3, namba 4 na namba 5. Lakini ripoti ya uchunguzi matukio yaliyoathiri Oktoba 29 yaiva, utaipata kwenye ukurasa namba 5. Gazeti lingine ni gazeti la Taifa Mtanzania, TAKUKURU ya ibini kasoro kikatiba ya miradi mikubwa, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Serikali kuanzisha ligi ya wazala sababu za tajwa, utapata kwenye ukurasa namba 4. Vifaa vya tehama vya shilingi milioni 769 vyagawa katika mashule, utaipata kwenye ukurasa namba. Zanzibar Leo, kwenye gazeti letu la Zanzibar Leo anasema Daktari Mwinyi, tutachukua hatua kuliongeza thamani zao kwa wami, utaipata ukurasa namba 3. Lakini serikali itaendelea kutatua kero za wafanyakazi, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Gazeti lingine ni gazeti la Majira, nasema ripoti ya CAG kichele mikononi mwa Samia, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Serikali ya mwaga vifaa vya tehama vya mikoa 9, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Gazeti lingine ni gazeti letu la mwisho wa siku ya leo ni gazeti la Habari Leo, Samia ataka uwajibikaji, kwenye ukurasa namba 2 utaipata kiundani zaidi. Haya ndio magazeti yetu ya siku ya leo tarehe 31 ya mwezi wa 3 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.